Simu.
Sio nimeongea na simu, matokeo yanauma.
Kumbe umeumia.
Mimi nimeumia sana. Sasa weka tu mpira pale. Ina maana wale watoto walipuliza sana.
Inawezekana.
Yaani bwana, sasa Fountain Gate mpira tucheze sisi, tutoe draw sisi.
Na mfunge magoli yote.
Ndio watanielewa.
Uwaga ueleweke eleweke yani ukiongea.
Na mimi usitaki unielewe mimi ndugu yako. Mfanywe nini nyinyi watu wa Simba? Na watoto potelea mbali wanivizie mitaani. Mimi nikisema wanasema timu inanitia aibu. Sasa wewe maforward wawili wote mnakimbia sehemu moja, mnatafuta nini nyinyi? Kwa nini yule refa kuja kuangalia namna ikashikilia zote mbili? Yaani wewe sitaki mimi nichelewe mpira, sisi hatujaja kugombana na refa.
Ndio. Ndio.
Na refa naye akaona ndio hapa hapa kanyanyamka.
Nendeni.
Twendeni. Kwa kuwaelewa wachezaji, kama unaona mpira mgumu, nenda kwenye benchi kamwambie ukigeuka huku imo, ukirudi huku imo. Simba sio mchezo.
Ndio mna bla.
Balaa kubwa. Kitendo kilichoniuma jana kupoteza mechi sana.
Umeumia sana. Wewe umeumia kushushwa pale, hujaumia kupoteza mechi.
Hicho.
Jana wakati nazungumza na Mzee Saidi akaniambia kwamba mimi naenda kumpigia Fountain Gate thalatha. Tena nakukumbusha Mzee Saidi ulisema thalatha maana yake tatu. Atia huruma.
Sasa bwana mdogo, tunafanya kipindi au tunachekana hapa?
Hauna nimekuona
Kama umeamua kunicheka basi wote tuanze kucheka. Sasa mimi sifanyi kipindi.
thalatha.
Thalatha imefanyaje? Si imeshindikana?
Jana
Imeshindikana jana.
thalatha min sufuri ulisema jana. Na ukanifundisha 1 mpaka 5. Hamsa.
Yaani haki ya Mungu mmefurahi. Mmefurahi. Thalatha.
Mpira una matokeo magumu
Mpira una matokeo ya kishenzi, sio magumu, ya kikatili.
ya katili.
Yaani sawa sawa na mtu unafyeka shingo yake kiwiliwili kule, kichwa kule.
Hakuna cha thalatha nini.
Hakuna cha thalatha wala aroba.
Magoli yote mawili mmeshinda nyie.
Magoli yote tumeyafukunyua wenyewe. Ndio ujue Simba wana forward wakali. Ukigeuka huku imo, ukirudi huku imo. Simba sio mchezo.
Ndio mna bla.
Balaa kubwa. Simba kama beki wanageuka wanakuwa forward wanaweka.
Chuma.
Chuma lete kati twende.
We. Sasa Mzee Saidi jana mmefeli wapi?
Mimi bwana wamenifelisha maforward wangu bwana. Bwana wewe hapa na hapa rafiki yangu mpira unapaa. Leo watashangaa sana wasikilizaji wako naongea kwa upole.
Kwa upole si umepoteza pointi 2.
Mimi hakiniumi kukosa, sijui nisemeje, kukosa pointi tatu.
Pointi 3.
Mimi kimeniuma kupoteza mchezo.
Sasa si ndio alikosa pointi 3 na kupoteza mchezo si yale yale.
Si nimepata pointi moja?
Amepata moja ndio.
Ndiyo Nimekosa mbili nimepata moja.
Amekosa 2.
Si haba. Lakini sasa mimi nachokijifikiria
Jana masteka wako wale walumendagu
wale Waswahili walumendagu wakuda,
wakuda Dar es Salaam Young African.
wewe bwana wewe. Jana nimepokea simu kama 20 hivi.
Unapewa pole au?
Yaani hii simu imelia, hii simu imelia, hii simu imelia. Nikaona hey, mke wangu akaniambia we hebu zima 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 simu hizo. Zima ulale.
Walumendagu.
Maki jana nimekula kaa saa 3 hivi, huwezi amini. Chakula kimepikwa mapema lakini nimekula saa 3.
Uko unaongea na simu?
Sio nimeongea na simu, matokeo yanauma.
Kumbe umeumia.
Mimi nimeumia sana. Sasa wewe forward wote mnashindwa kufunga magoli jamani. Mpaka mfanye nini? Mohamed Hussein anazitupa, Shomari Kapombe anazitupa. Shida nini?
Elia Mpanzu anazileta.
Elia Mpanzu ndio siseme, anakusanya kijiji chote anaondoka nacho.
Anaondoka anaacha wewe na golikipa.
Jamani, kuweka tu mpira pale. Ina maana wale watoto walipuliza sana.
Inawezekana.
Kwa hiyo walimpuliza mpaka Chasambi. Wakampulizia Chasambi, peleka mpira nyuma. Mungu we. Bana, kusema ule ukweli bwana mdogo, jana mimi nimeumia sana.
Jana umeumia.
Kilichoniumiza kimeniumiza forward wangu. Mimi sishangai matokeo. Matokeo matatu yapo. Lakini kwa nini msitumbukize mpira, mnalukaluka tu? Shida nini?
Yaani kwa nini usiingie?
Alafu mimi nashindwaga kuwaelewa wachezaji. Kama unaona mpira mgumu, nenda kwenye benchi kamwambie kocha pale pagumu, mi goli silioni.
Yaani kama ukiona mpira mgumu
Nenda kwa kocha mwambie kocha mi goli silioni.
wamenichezea.
Sielewi nini kinachoendelea. Sasa nyinyi wenyewe mnakaa sawa, usinipange, lakini ukweli nimeongea.
Hakupangi tena huko.
Inakuwa kama vile wanalukaluka tu bwana. Sasa hii inakuwaje shekhe? Mimi nimeumia sana rafiki yangu. Unajua sina la kuongea.
Unalo bwana.
Nalo vipi wakati timu imekosa pointi 3?
Sasa
Sasa Walumendagu wamesogea pale juu, wanapiga mruzi.
walisogea toka juzi.
Walisogea toka juzi wapi? Jana si ndio wamejihakikishia nafasi? Jana ndio wamejihakikishia, walikuwa wanajua wanaume wako huko wanafanya kazi, muda wowote tunashuka. Joto linazidi tena. Sasa hivi maneno yao leo kesho utasikia tunasikia baridi juu.
Walishasema toka jana.
Wanasikia baridi usiku.
Mapema kabisa.
Ndio kawaida yenu.
Ila nimemuona Elia Mpanzu
Yataisha haya. Ili babu, mimi nilikwambia yule kwenye eneo lake atatusaidia. Umeona shughuli anayoifanya?
kaupiga.
Tena na upiga mwingi. Walabu wajiandae. Mimi Mwarabu kwenye ligi ile kule. Hey, wetu subiri tu.
Sio kwa Fountain Gate hiyo.
Yaani bwana sasa Fountain Gate mpira tucheze sisi tutoe draw sisi.
Na mfunge magoli yote nyie.
Si ndio nakwambia? Tucheze sisi mpira, tutoe draw sisi, magoli yote tufunge sisi.
Simba hiyo.
Sasa watu watauliza ndio nini yule mzee anasema? Sasa ndio nyinyi mjichanganue kwa nini nimesema hivyo.
Ndio nini?
Si watu waga wanasema wanielewi. Leo ndio watanielewa.
Waga ueleweke eleweke yani ukiongea.
Na mimi usitaki unielewe, unielewe mimi ndugu yako. Wewe elewa maneno yangu nayoongea, yafanyie kazi. Kwa nini mzee anaongea hivi?
Ila John Noble.
Baba. Yule John Noble sio leo kuifanyia Simba vile. Toka huko ligi ya mabingwa, si ndio nakwambia? Kwani aliotunyima ushindi sisi kule Nigeria nani? Si huyu John Noble. Kwani John Noble nyinyi mmekuja kumuona juzi kaishazeeka kachoka huyu. Enzi zake kaka piga kilango chochote anakwenda pale kidogo yule. John Noble kweli, John Noble alikuja kuadhirika Dar es Salaam hapa, alipigwa 2-1. Huyu John Noble goli moja alifunga Boniface Pawassa kwa kichwa. Bonge la ndoo. Yaani ilipigwa akaiweka. Goli la pili, goli la kwanza alifunga Emmanuel Gabriel kama sikosei au nani Ombeka Makingwe.
So umemchanganya huyo John Noble, mbona kama umri kama wa kwangu tu.
John Noble huyo huyo. Zee lile wewe.
Zee.
Zee lile kama mimi tu lile. Wewe hivi wakimsogeza usoni umemwona alivyonyanyamuka.
Nimemuona.
Sasa wewe kanyanyamuka kama mimi hapa, wewe useme mtoto mdogo kama wewe.
Anafanyaje? Ndio kunyanyamuka kumbe.
Sasa kumbe sasa uso unanyanyamuka ule. Ukinyanyamuka mso unabadilika ule. Yaani uso unabadilika, uso unauona wa kwangu. Ndio uko sawa na wa kwako.
Hata mzee Saidi, ile goli la kwanza kwanza umeliona?
Bana. Yaani lile goli limetengenezwa na mtu binafsi.
Mtu binafsi.
Kapigwa yeye, yeye ndo akaenda kutoa cross nani Ateba kaweka, Lista Peter kaweka.
Ateba Lista Peter.
Yaani ni mtu binafsi kalitafuta yeye mwenyewe kwa kwamba sasa naenda kuisaidia timu yangu.
Si Chasambi.
Kumbe nani? Chasambi yeye huyu huyu.
Kapigiwa faulo, akapigiwa.
Kapigwa faulo. Ahua akauokota faster. Raha ya kuwa na wachezaji sharp, wachezaji wa kimataifa. Alivyoitenga tu akaigonga. Nyinyi mnataka mvane na refa? Nenda mkagombane na refa huko.
Sisi tunataka tucheze.
Sisi tunataka tucheze mpira, sisi hatujaja kugombana na refa.
Ndio. Ndio.
Na refa naye akaona ndio hapa hapa kanyanyamka.
Nendeni.
Twendeni kati.
Twende.
Imepigwa, imewekwa. Sasa leteni kati.
Goli.
Afu refa alikuwa anakimbia, afu refa anamuigiliza nani ujue?
Wakabaki wanalalamika. Nani?
Anamuigiliza yule mzee yule nani yule? Yule alikuwa kamisa yule.
Arajiga.
Arajiga paka kimbia. Puliza ya filimbi.
Au ndugu?
Mfuatilie, hamna undugu wowote. Ila sema ana kopu, unajua kila mmoja na role model wake. Mnasema nyinyi.
Role model.
Utajua mwenyewe, rekebisha na role model wake sijui. Na yule ndo anamwiga vile vile.
Anamwiga Arajiga.
Arajiga tembea, kunesa, ile anakimbia anamwambia lete kati.
Wacha.
Nimemaliza kazi.
Ndio.
Lete kazi. Lete huku mpira. Uliona wakati anaenda kutoa kadi mbili? Yaani sijali alikuwa kaziandaa yule mtoto kaziweka mfukoni. Alikimbia. Maana unatupata. Kwani yule refa kuja kuangalia namna ikashikilia zote mbili. Yaani wewe sitaki mimi unicheleweshe, toka. Nenda, afu lilivyomuonyesha likamfanyia zile kadi zote mbili. Go away.
Yaani alionyesha huko hapa akaonyesha huko.
Yaani sasa John Noble sikasimama.
Kwamba
Yaani alivyoona tu John Noble akashtuka.
kuna nini?
Kuna nini?
Mtu anakuja.
Kashangaa mtu anakuja. Ile si anakimbia hivi. Alipokaribia tu kwa John Noble akanyosha yote miwili.
Mikono yote miwili.
Alivyonyosha hapo akageuka.
Kule nenda kwenu.
Akamwambia nenda kwenu kapumzika. Marefa Tanzania wabaya sana baba.
Mbwembwe.
Haki ya Mungu. Ile sijawahi kuiona.
Sasa pamoja na kwamba red card mtu katolewa, hamjapata goli la pili.
Sasa si mimi kwanza nikwambie kwa lile goli lile tuliojifunga.
Yaani wote walichanganyikiwa mpaka kwenye benchi. Mnachanganyikiwa nini sasa? Kwani vitu vya ajabu vile? Mnaacha kutengeneza timu mnachanganyikiwa. Wote wamechanganyikiwa kwenye benchi, si nani si nani. Hata we Matolo unachanganyikiwa, unachanganyikiwa nini? Wewe wacheza dakika zinazidi kwenda, tulizeni mzuka wa wachezaji pale pale lile goli lilivyoingia kabla hawajaanza.
Sasa si watu wanaona dakika zinazidi kwenda.
Alikuwa anatakiwa ainuke kocha mmoja awaambie hey, tena kwa sauti, hey, hey.
Tulieni.
Unawaita wale wote wanageuka. Acha hiyo. Cheza mpira. Hata wewe watoto wanakaa wanagaragara wenyewe peke yao, nyinyi mmekaa kwenye benchi mnatizamana, kinachozaliwa kitu gani?
Sasa mzee Saidi Chasambi naye alikuwa anawaza nini?
Si anawaza nini? Si ndio mpira wenu?
Mpira tumefanya.
Mpira wa Simba, kwani mpira wa Simba ukoje? Mpira wa Simba lazima anzishe Kamara. Sasa mnamlaumu nini mtoto wa watu? Mnakaa mnamtukana, mnamtukania nini?
Sasa kwani mimi ndo nimemtukana?
Ah, ndio nyinyi, si ndio nyinyi mnashinda kwenye mitandao huko?
Si mashabiki wenzake.
Mna mashabiki wapi? Mashabiki njaa wale.
Wanasema yule mchezaji
Mimi nakwambia hivi, leo potelea mbali wale mashabiki njaa.
mashabiki nje.
Ndio watu wanaomtukana Chagamba, wote hawana akili.
Hata mimi tena ndo natukana.
Na usifute yule mtoto, ni kazi yake kafanya, kacheza, ndivyo ilivyokuwa.
Sasa mbona
Mnataka fanyeje? Mtoto katafuta goli, kalipata, mnataka fanyeje?
wanasema isha.
Mchezo wa Simba ni lazima mtani. Sasa katani imekuwa kosa, katani kaligonga limeingia, twendeni tukaanze.
Sasa mbona kama mpira umejikunja
Au utajua mwenyewe huwa umetumwa huwa umesukumwa, lakini umeingia golini, haina haja ya kumtukana.
wameunganisha na ile aliyosema kwamba yeye role model wake.
Ndio nakwambia hivi, hao mashabiki njaa, sio watu wa mpira. Mtu mwenye mpira wake anaujua mpira hawezi kuongea vitu kama vile. Na mimi nakwambia Chasambi sasa kawa mkubwa. Sasa pale kakua pale Chasambi. Namuona mtoto alivyojutia. Kakaa chini mtoto watu mpaka miguu ananyosha. Watu gani nyinyi hamna huruma? Hivi binadamu gani nyinyi? Mnatakiwa mfanywe nini nyinyi watu wa Simba? Na hawa watoto potelea mbali wanivizie mitaani.
Sasa kuvizia kwa sababu gani?
Si nimemtetea Chasambi? Yule mtu wenzenu na angalia yule naye yule mjinga mwingine yule Alikamwe yule. Anakwambia sisi tunataka tutoe kikapo tupitishe tumchangie Chasambi. Anazidi kuwatia hasira watu wa Simba. Na yenyewe anakurupuka hivyo hivyo.
Sasa umeona kama mchezaji kama kafanya kazi, amesema amefanya kazi yao.
Akafanya kazi yao, si ndio maneno yale? Yale maneno ya kutia watu hasira.
Kwa hiyo nyinyi mmeingia kwenye mfumo.
Na wao hawajifikiri, wanaingia kwenye mfumo wa yule. Haya, ngoja nikwambie bwana, wale Yanga walikuwa wameshapotea. Haya maneno yetu ya noko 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 ndio imekuja kusababisha Yanga wamekaa sawa sawa, lakini walikuwa wameshapotea. Sisi tunaenda kucheza pale KMC, tunajua Yanga kaishapotea, tunatoa draw 2-2 na Coast. Au mnasahau? Na mimi nawashangaa sana viongozi wa Simba kukaa kuwasikiliza washabiki. Fanyeni kazi yenu mlioajiriwa na klabu ya Simba.
Lakini sasa mzee Saidi, watu wanataka pointi 3, ndio maana zikikosekana.
Kwani nani anayekataa pointi 3?
Ndio maana zikikosekana watu wanaongea.
Mimi sizitaki. Zikikosekana, zikipatikana mbona hawasemi?
Si kwa sababu ndio wanachokitaka.
Ni wanakitaka kitu gani?
Pointi 3.
Ndio mtukane Chasambi? Wewe unafikiri kukimbia nenda rudi nenda rudi, umekaa tu wewe kazi yako kupiga kelele. Umesema umesema Maba na yule mtoto katani. Umeelewa? Sawa, katani kapeleka. Bahati mbaya. Tuseme tu wote bahati mbaya. Mtoto twende tufanye kazi. Kijana wetu twende tufanye kazi. Sio tuanze kukaa mnatukana kwenye mitandao. Eti kisa alimsifia nani sijui Max Nzengeli.
Max Nzengeli ndio
Sasa kumsifia Max Nzengeli kosa.
timu nyingine sio ya kwake.
Timu nyingine, timu gani ile? Ile iko wapi ile?
Mtani wenu.
Iko Ulaya.
Sio kama iko Ulaya nini?
Umeshasema mtani wangu, mtani wangu wakati wote namsifia. Si mtani wangu. Mimi siwezi kwenda kugombana na mtu mwingine zaidi ya kugombana na Yanga, na Simba, na Yanga.
Ndio mtani wako.
Kwani hao unafikiri wanagombana na nani wale?
Na nyie.
Sasa yani mimi nakwambia vurugu zote hizi ni Simba na Yanga tu. Full stop. Simba akiondoka Yanga wanapooza kishenzi wale.
Na nyie mkiondoka
Wao na wenyewe na sisi tunapooza vile vile. Kwa sababu ndio wenzetu. Shehe, hizi timu zilianzishwa hizi kubwa hizi na ziangalia.
mbili. Mbili. Saidi, mzee Saidi, twende kwenye ule uhalisia sasa. Kwa nini mashabiki wengi wa Simba wameumizwa na matokeo ya jana wakati mnaamini kwamba kuna kusuluhu, kuna kushinda na kuna kufungwa?
Chagamba, hiyo ni kila mmoja na mawazo yake. Hata mimi nimeumia. Na kinachotuumiza zaidi nimekwambia, unacheka nini sasa Chagamba? Kinachotuumiza ni yule mjomba kukaa pale juu.
Mrume Ndagu.
Tunamshushaje? Nani anaweza kumshusha yule? Sijui. Kwa sababu mimi nauliza nani? Kwa sababu niliuliza, niliwahi kuuliza Yanga hii inafungwa na nani?
Tabora akakuonyesha, Azam akakuonyesha.
Sasa na mimi nauliza anashushwa na nani kule juu?
Unyie.
Sisi hapa tuacha ni galagale sasa hivi kwenye vumbi hapa. Kama mimi nawashusha wale na galagala kwenye vumbi.
Wewe.
Silaha.
Kwa kilichouma zaidi ni kwamba mkawaacha pale juu.
Yaani nakwambia haya yote kelele hizi ni kwa sababu ya pale juu.
Aliyeshikilia kiti.
Yaani kile kiti nani kakishika? Jini Makata, Jini Maimuna.
Mnamuogopa?
Oh. Na yale wajomba waking'ang'ania kitu hawaachii. Kama unavyoona wachezaji wanavyong'ang'ania mpaka hakikisho wewe unaona Aziz Ki mpaka leo yupo. Aucho mpaka leo yupo. Dosa analalamika kawa mzee, lakini wanamwambia we ishi hapo hapo. Aucho mzee. Kwani hawasemi? Sio anasema kila siku. Na yupo pale pale Aucho. Toa Aucho uone. Wana namba 6 nani zaidi ya Aucho?
Duke Abuya.
Subutu yao walikula 4, walikula 3 wale.
We.
Duke Abuya kashikilia namba 6. Mpaka Abubakar kapotea. Shua boy, si walimchukua kwa ajili ya namba 6 yule. Wewe unamuona anacheza? Mjomba akizinda kazinda yule. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hivi, haya yote maumivu unaona mekelele yote ni pale juu. Tunatoka tunamnyanyuaje yule? Lakini mimi Chasambi nani wewe nakwambia.
Mimi nishakuwa Chasambi.
Mpaka nakuita Chasambi, mtoto ananiuma sana. Na angekuwa mwanangu ndio ilikuwa bye bye kuchezea Simba. Ah, kia Mungu tena.
Kwa nini?
Ah, kwa nini mumtukane?
Sasa si kazi, kazi lazima iwe na changamoto.
Kwa hiyo kazi ndio nitukane?
Changamoto za kazi.
Mimi nafanya kazi pale, natembea na mabehewa, kwani sikoseagi mabehewa pale? Mbona kiongozi wangu anitukane?
Sasa ndio changamoto zako.
Basi ndio kama changamoto, kwa nini mtukane? Mpongeze, mpe bad luck. Kesho twende.
Mbona Chemaloni mlimvaa?
Walimvaa wao. Kwa sababu mimi niliyopitia katika kalba ya mpira najua matatizo yakoje. Mle ndani sio mle ndani kwanza kuna mtu kinasa tu mpira anakuambia wewe toa nje.
Nani huyo?
Oh, sijui mwenyewe. Yaani unaweza kusikia tu sauti kama vile nakuita toa pasi huku.
Alafu sauti ya mtu unayemjua.
Mimi alafu sauti unaisikia kabisa unayemjua, ukigeuka umuoni. Na wewe umeweka imeenda.
Ushatoa.
Na inaweza kuwa alijua labda mtoto mimi niko labda karibu na nani, kaliputua, anaona linaingia golini ndio anashtuka, akili inarudi sawa sawa. Mtoto watu anakaa chini ananyoosha miguu. Tuacheni bwana, tuwaoneni huruma watu. Tushangilie mpira, tucheke.
Sasa ukikosa ubingwa utalalamika lakini.
Swala la kukosa ubingwa ni jingine, sawa? Na swala la kujifunga ni jingine.
Mimi
Kukosa ubingwa sio Chasambi, kukosa ubingwa sio washabiki wa Simba, kukosa ubingwa sio mimi, kukosa ubingwa sio timu viongozi.
ni viongozi.
Sasa kumbe nani? Sasa
Wale wanacheza viongozi.
tena wale ndio wa kwanza wale.
Wanacheza
Sasa utajua wewe kama wanacheza au wachezi. Yaani sisi tukikosa ubingwa sio timu.
viongozi.
Timu wameshatutengenezea. Sasa unapotengeneza kitu, mtoto unamtafuta, si ndio? Ukishampata Mwenyezi Mungu akakupa, unatakiwa ufanyeje?
Umlee.
Sasa ile timu inatakiwa kulelewa, ile vizuri, ilale vizuri, wacheze vizuri. Sijui unanielewa?
Wanasema Janchazo toka amesuka sasa hivi kama nini yani?
Hayo maneno yote ya upuuzi tu hayo. Kwani kusuka ni nini?
So anapiga rabona hata mechi hajapata goli.
Kupiga la bonus uwezo wa mtu ndio unajua, ngoja nikwambie, mimi ninapomsifia mtu sio kama sina akili Chagamba, mimi na akili. Wale wachezaji international, Simba anachukua wachezaji international. Nitajie mchezaji mmoja upande wa pili aliyopiga la bona.
Ah, sijaona. Sijaona.
Na hata kuwepo atakayepiga la bona, na akipiga la bona ndio chukua 10,000 kwangu. Hata yaligonga nitatoa. Mmoja aliyopiga la bona pale, wao wanachokimbilia magoli tu.
Sasa rabona inasaidia nini kama pointi 3 upate?
Ile ni raha shekhe, ile starehe. Unapata starehe, unaburudisha moyo.
Unaona sasa hivi ninavyowatukana wachezaji sasa hivi.
Mna mtukana mtu, katukanwa nani?
Chasambi.
Chasambi katukanwa kwa sababu ya upuuzi wa watu. Na hivi kuchanganya huyo nani huyo ndio anazidi kuwatia moto watu na wenyewe wanaingia.
Ali Kamwe.
Ali Kamwe anawatia moto, tuna kikapo, tunamchangishia mtoto kafa yule. Yule kafa, kwani kaomba mchango wako?
So wamefurahi kazi alofanya.
Kwa sababu kwanza aliwakatalia na ndio maana wanaleta uchonganishi, aondoke aende Yanga. Na mimi nawaambia kabisa viongozi wa Simba, mwacheni mtoto aendelee kuwepo Simba, bado mtoto mdogo, tunahitaji matunda yake.
Kwa hiyo
Full stop. Hajapokea simu yangu na uipeleke hivi vya mediali aione. Nilikuwa nataka kumwambia msimnyanyase huyo mtoto.
sasa yeye wewe kama nani?
Nani? Mimi si shabiki tu wa kawaida.
Wewe. Na yeye Ahmed Ally kama nani?
Yeye kiongozi.
Si kiongozi, msemaji tu.
Si ndio kiongozi huyo? Kwani ngoja.
Haya nani?
Huyo nani yeye? Bwana nao usinichanganye. Huyu nani huyu msemaji wa Yanga ni nani?
Ally Kamwe.
Ni nani?
Si msemaji?
Na nani Ahmed Ally?
Msemaji.
Kwa nini wanatembea na timu?
Si majukumu tu amepewa kwani viongozi ya timu.
Majukumu ya nini? Sasa kumbe ndio kiongozi. Yaani yule ndio anafikisha uongozi. Jamani yeye mzee Saidi kasema yule mtoto tusimsumbue. Si ndio hayo yote mtoto mpaka kapotea. Na huyu tunataka tumpote.
Nani?
Hussein Kazi yuko wapi? Unamuona wewe Hussein Kazi?
Sasa alipotea kwa sababu gani?
Si penalti ya Yanga.
Watu wakasema amehujumu.
Yaani unajua mimi mpaka kusema nashindwa rafiki yangu.
Sasa mzee Saidi
Tunapoteza wachezaji wazuri. Yule beki ana shida gani kaka? Mimi nikuulize tu Hussein Kazi anakosa gani yule au ana shida gani yule? Lakini mpaka leo kapotea. Kingili.
Kijili.
Yuko wapi? Yuko wapi? Bahati mbaya tu mpira umemgonga umeingia. Wanataka sasa wanataka kumtoa na huyu mtoto.
Maimuna alikuwa anamwambia sogeza hapo.
Huyu nani Chasambi? Maskini ya Mungu kuchanganya ndio alisemaga milo modo wangu Max Nzengeli. Mungu we, wameenda wameikumbushia. Bwana, yani mimi nakwambia
Wakaunganisha unganisha wakaeka gundi.
yani wamechukua mpaka ile kule. Mimi nilisemaga role model wangu.
Ni Max Nzengeli yuko Yanga.
Alafu hao watu wanaosema hata ukimwambia nenda katafute wachezaji watatu ulete Simba, sisi tutawalipa, hawana uwezo huo.
Sasa mzee Saidi pale juu tayari amekaa Mrumendagu wa Rumendagu, Dar es Salaam Young African. Neno moja
Neno gani sasa?
azungumza, anayeongoza ligi
Hapa ndio wakazane viongozi sasa wa kumnyanyua mwenzao pale.
kufanya nini?
Wewe unafikiri nani sisi sasa hivi? Yule na kwa kutaka sifa kila mechi atabonyeza.
Tena anabonyeza 5 6.
Kila mechi atakayebonyeza. Kwanza alijua kabisa hawa wenzangu hawa hawashuki juu. Sasa mimi nipopoe magoli mengi ili ubingwa tuje tutafutane kwa magoli. Umenielewa sijui?
Ndio
Sasa hivi kavuka kwa pointi moja, kazi tunayo. Mpaka kumshusha yule jamaa tutamshusha kwa ngazi.
atashushwa na timu isiyojulikana
Timu gani siojulikana? Kwani unasikili ndio hao wasiojulikana wanavamia vamia watu? Wale wanajulikana Yanga wameshavamia pale juu kutoka kwake kazi. Wale mwadaga kuwe na nani na ndobogo, unaijua ndobogo?
Ndio nini?
Ndobogo ipo mti mmoja hivi umekaa kama ndobogo, unamshika unamfuta mtu kaba kola.
Yaani inabidi mlazimishe.
Yaani yule tutashika ndobogo. Ndobogo yule unamkumbuka njoo huku. Toka huko na tutamgwaba kuwa tu.
Alafu nje
Alafu sisi tusogee juu. Eh bana, mimi sikufichi. Chagamba katika siku zote naongea kwa sababu ni fani yangu. Hakuna kitendo kilichoniuma jana kupoteza mechi.
Umeumia sana.
Sana.
Wewe umeumia kushushwa pale, hujaumia kupoteza mechi.
Hicho tu. Na mimi namuombea Mungu, namuombea kwa Mungu Chasambi. Mwenyezi Mungu amsimamie aendelee kuwa vile vile.
Yule sasa hivi kila kosa atakaolifanya mtakumbushia.
Hakuna lolote. Kosa gani bwana, si mara moja tu.
Ndio mlivyo.
Kwani huyo Shomaloni kafanya mara ngapi? Alafu ukimfuata mtu wa Simba anakuambia beki mzuri. Ndio yale yale ya Juma. Yule mchezaji aliyoenda nani Singida hakulitwanga yeye lile, tukafungwa goli tunakosa kwenda kwenye ubingwa.
Wa. Nani huyo?
Yule mchezaji yule aliyotoka Simba kwenda Singida Big Stars yule beki sasa hivi wanampa Usinga.
Yule center back yenu yule.
Nani sijui Kennedy Juma.
Na Namungo, Kennedy Juma na Namungo.
Sasa hakulitwanga yule.
Yeah. Ile ilikuwa bonge la heda.
Hala hawakumtukana wala hawakumuuliza. Hebu niambie, sina issue, watupie leo. Peleka huu ujumbe wangu, afu leo watupie. Kama walimtukana yule, nini mnamnyanyasa mtoto wa watu? Na hii yote ni kwa sababu ya kusema mimi role model wangu yuko Yanga.
Maxi Mpia Nzengeli unasemaje huyo? Usiseme Kibu.
Unasemaje? Nini?
Kwa nini asiseme Kibu?
Kwani unanilazimisha? Nakuuliza wewe unanilazimisha?
Asikulazimisha, lakini ingekuwa vizuri kama ungetaja Kibu Dennis.
Sasa kwani lazima hajanivutia? Kwani mwanamke unayempenda wewe ndio nitampenda mimi?
Tofauti.
Vitu viwili tofauti. Na yeye mtoto alisema mimi yule, mbona Aucho alisema mimi bwana napenda sana role model wangu awe nani? Chama. Mbona Yanga wakukasirika?
Anataka kucheza na Chama.
Nataka nicheze na Chama.
Alikuwa asha saini kipindi hicho.
Na alikuwa amesaini nani?
Pale Yanga Chama.
Basi hata kama alisaini lakini kasema. Sikasema akiwa wapi?
Simba.
Aliyesema nani?
Audo, Aucho, Alidi Aucho.
Ali Aucho ndio alisema mimi nataka sana nicheze na Chama. Lakini sasa Chama mwenyewe kaenda jua la jioni.
Sasa
Wewe aka staki. Watakuja kusema huyu mzee alijua.
Yanga wamefurahi.
Yani sasa hivi mimi nimetoka stesheni na kuja zangu huku, nimepanda gari na kuja zangu kazini. Chasambi!
Wanakutecha sana.
Chasambi na mimi oya oya. Chasambi kwenye gari mtu kasimama pale ofisini chui. Habari za saizi jamani? Mimi sikuitikia, nikajua hii salamu inanilenga mimi. Mimi sikuitikia nikachuna.
Kwani jamani sisi tunasalimia hapo? Nikamwambia ongea kilichokusimamisha, sio utafute kusalimia. Wewe kusalimia ulishaongea. Mimi nilikuwa nataka niongee ya Chasambi, nikamwambia ndio ulikuwa umeyaacha hayo. Huyu anaondoka na gari anaondoka. Akamwambia nina tabu. Hali hiyo Chasambi ungefanya wao.
Tatizo lako wewe, mkishashinda unawaosema sana.
Ndio.
Oh, wamseme nani sasa?
Na nakwambia 91% na waachia Yanga 9 tu, si mabingwa.
Hey.
Mimi ndo nakwambia 99%. Yaani nakwambiaje sisi mabingwa mwaka huu.
Tatizo ni kwamba ukizimia napata tabu mimi.
Na tatizo hili mimi ndo maana waga sitaki kusema, nikisema Mayanga yanakurupuka kama kipindi kile tulivyokuwa tunawazomea wamefungwa mechi mbili tukasema sasa basi. Sasa basi.
Wamekwisha.
Sasa wamekwisha, sisi ndio tumebaki. Majitu yakaanza kujipanga. Si unaona hayo hapo. Na maana mimi kila siku nasema sio ya kuyasema tu na nyamazeni. Yaani tujifanye kama wajinga.
Mpaka mchukue ubingwa ndo muwaseme.
Waswahili hawana maana na Yanga timu ya Waswahili. Mimi si ndo nakwambia. Kwanza hata kaa yao si unaiona. Kaa yao wenyewe, maisha yao. Unawaona jinsi walivyo. Wewe ulishaona mzungu anapigana ovyo? Mimi ndo nakuuliza.
Nategemea na tabia ya mtu, kupigana tabia ya mtu.
Sasa tabia yao kupigana.
Yanga
Sasa wameshalipwa faini mara ngapi? Wamelimwa faini mara ngapi? Kwani wewe juzi pale wamefungwa ukuona makofi yalivyotembea?
walipigana, ziliwekwa wakapiga hadi mashabiki wa Simba.
So
Saidi.
hiyo shabiki wa Simba alitoka na nguo ya ndani wamechana chana jezi yote.
Jumatatu wanacheza Young African, Jumanne wanacheza nyie. Je, mkasuluhu tena.
Akusuluhu mimi ndio mwisho. Haki ya Mungu tena kusuluhu.
Thalatha jana imegoma.
Thalatha imegoma kidogo sana mdogo wangu. Yote maisha tu.
Kweli Ateba na Mukwala anakutana vile.
Bwana we bwana, wanababilizana mipira bwana, basi tu bwana, mimi sitaki kusema mengi bwana.
Hutaki kusema mengi.
Wanababulizana mipira tu pale bwana. Mimi nikisema wanasema timu inanitia aibu. Sasa wewe maforward wawili wote mnakimbia sehemu moja, mnatafuta nini nyinyi? Huko mnachoenda kugombea kitu gani?
Mpira.
Mpira gani mnaenda kugombea? Wewe unaona kabisa jezi nyekundu na mimi nina jezi nyekundu. Huyu si mwenzangu huyu. Ngoja nipunguze spidi.
Au jana mlizidia kwenye mambo.
Inawezekana pale si alikuwepo Amri Saidi.
Amlizaidi ndio.
Beki msaidizi wa timu ile, na nilivyomuona tukasema mtume Amri Saidi kila anako kwenda sisi ushindi wetu unakuwa watabu.
Sasa mnazidiwaje? Na mnajua.
Yule mtoto si mtu wa Tanga yule. Ana maana yoyote.
Kwa nini hamna watu wa Tanga?
Nani mtu wa Tanga pale?
Nyie.
Mangungu katoka kusini. Haya mwingine nani? Ahmed Ally katoka kusini. Haya mwingine nani? Shangazi yule mbunge katoka huko Shinyanga. Haya wapi na wapi? Nani mwingine ndiye mtaji? Huyu mama mwingine wa hapa hapa mjini.
Maana jana zilikuwa zinagonga bezera kazi narudi.
Zinarudi. Sasa ujiulize.
Anapiga mpazu kazi narudi.
Sasa pale ilikuwepo jini Makata na lenyewe ndio babe lile, ikipigwa nkali inafanya tu namna hii mkono, gonga posti imetoka.
Acha we.
Ikifenda huku imetoka. Maana yake hiyo. Kuna nini tena hapo?
Ila umeumia.
Mimi nimeumia sana.
Umeumia mzee Saidi.
Sana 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 sana, wala sio masiala.
Tena sana. Mimi nimekuona toka asubuhi.
Yaani nimeumia vitu hivi viwili.
Viwili.
Kwanza kutukanwa kwa Chasambi nako kumeniumiza. Pili, timu yangu kutoa draw.
Wewe hujaumia na draw, umeumia na Yanga kubaki pale.
Ndio pale pale kileleni, pale ndio tunapopagombea, pale ndio penye maslahi. Kwani M23 wanagombea ule mji kwa sababu na alimasi.
Maslahi kwanza.
Maslahi kwanza. Kwa mimi hata wangemtukana ningepata goli la pili. Yote yasingekuwepo. Chasambi mwenyewe asingemweka kwenye mitandao. Hata sasa hivi Chasambi, Chasambi. Hebu mtulizeni mtoto. Kweni na mioyo ya imani. Kwanza mnatakiwa Mkristo aende kanisani, shabiki wa Simba. Muislamu aingie msikitini.
Usiwapangie.
Asali. Sio nawapangia basi na wenyewe wasimtukane Chasambi.
Usiwapangie sasa maoni ya mtu si kitu ambacho ni huru kwake.
Kutukana?
Maoni.
Maoni gani sasa? Wangetoa tu maoni. Lakini wao wameswaga na matusi.
Haya bwana, mimi nakuacha.
Haya niache tu, ila nimeumia. Na nilikuwa namtaka sana Ahmed Ally, kila nikimtafuta hapatikani. Na uipeleke hivi hivi aione.
Wewe Ahmed Ally wa nini?
Yes, ndio anayetembea na timu.
Sawa.
Sasa kwa heri.
Inatosha.
Tutaonana.
Haya bwana, mimi namwacha mzee Saidi bwana, maana ana hasira kweli leo. Yaani leo Walume ndagu wanaongoza pale.
Wako juu pale. Wewe nenda bwana, mimi.
Haya bwana, usisahau kucomment bwana, kusubscribe pamoja na kushare. Shukrani sana.